Nataka tujifunze kuhusu kitu inaitwa standing still. Standing still. Yaani kukua tu umesimama hata wakati wa mawimbi, hata wakati wa majaribu. Na tukiongea kuhusu standing still, tunamaanisha kwamba hii neno still, kama kuna vile unaelewa vizuri, kama unaweza kuwa unaelewa vizuri Kiingereza ama language vile imetumika pale, ni kwamba ukiambiwa stand still, unaambiwa hata hivyo simama tu. Hata hivyo simama tu. Standing still means hata hivyo simama tu. Just stand. Now, how does man stand? How does a human being stand? How does a believer stand? How do you remain standing as a believer? Bwana asifiwe. Kuna wakati mwingine tunakosa kuelewa maana kamili ya kukua ndani ya Yesu na maana ya kuwa umeokoka, na tunakosa kujua. Na saa zingine shetani anatupiga na dhambi, hata anatutoa katika uwepo wa Mungu. Unakuta shetani amekupiga na kiburi, shetani amekupiga na anasa, shetani amekupiga na ukaidi. Na hiyo mambo yote huwa inatokea mara nyingi wakati mtu amejihesabia haki, wakati mtu amejiona yeye ako sawa. Mtu akishajiona ako sawa, huyo mtu huanza kulemewa na mambo madogo. Na sababu huwa ni hii. Mungu huruhusu mambo ya kuja kupiga mtu, mambo ya hata dhambi. Mungu anaweza achilia hata dhambi kupige wakati amegundua moyo wako unaishi kwa kiburi. Huwa anaacha hata mambo ya nje ya kupige, mambo maovu ya kupige, ili ujidharau wewe. Katika harakati ya kujidharau, umtafute Mungu. Katika harakati ya kujiona wewe ni bure, kwa sababu ukiishi katika maisha ya kiburi, Mungu kuna vile huwa anatafuta mbinu ya kuweza kukurudisha chini. Na wakati Mungu ameanza process ya kukutengeneza na kudeal na wewe na kudeal na maisha yako, wakati Mungu ameanza process hiyo ya kukutengeneza, unafaa wewe uelewe ya kwamba Mungu anafanya nini ndani ya maisha yangu. Kile unahitaji kufanya ni kuchukua kitu inaitwa understanding. Elewa hali ambayo unapitia. Elewa dhambi ambayo unapitia. Elewa majaribu ambayo unapitia. Elewa magonjwa unaopitia. Ili ya kwamba wakati ambao unapitia hiyo mateso, Mungu aachieve kile anataka. Mungu apokee kile anataka kutokana na maisha yako. Mungu apate kile anatamani kufanya ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. So ninasema standing still. Standing still. It means yes, Satan might be hitting you hard. Sin might be hitting you hard. Temptations and fire of Satan may be burning very hot in your life. But you need to stand even in the trials, even during the time of your trial, even during the time of your testing. Unajua testing, when God is testing a human being, Mungu hakuji kukujaribu tu eti kuna umaskini. Mungu huwa anajaribu mtu hata na dhambi. Dhambi Mungu mwenyewe anaweza kuacha ndani ya matope. Kama wewe mwenyewe umeshasema mimi ni mzuri, Mungu anasema wewe ni mzuri ndio, lakini mimi nimekusaidia. Sasa ukisahau kujua ni Mungu amekusaidia kuwa mzuri, Mungu huwa saa zingine anakuweka tu ndani ya matope kimakusudi, ili uchafuke, uaibike, halafu useme ai. Ukijaribu kujidai na kupiga kifua, watu wanakuambia unajidai nini na wewe ni muovu, tunakujua. Unajidai nini na wewe tunakujua na hii. Kwa hivyo unakuta ya kwamba saa zingine process hiyo bado ni process ya Mungu. Mungu alipitishia Daudi process ngumu wakati alikuwa anapambana na Daudi. Mungu alitaka Daudi ashuke, anyenyekee, ampende Mungu. Lakini Daudi akawa kuna vile ameshajiona yeye aliua dubu, akaua simba, na Daudi anajiona alipiga Goliath. Kwa hivyo Daudi akawa anasikia kama yeye ndio ako na hakuna kitu inamuweza. Maandiko inasema Daudi akaanza kulemewa, Daudi akaanza kushindwa na usharati. Watu walimkejeli, watu walipiga Daudi vita, watu walimdhalilisha, lakini Mungu akajua lazima niunde Daudi, hata kama ni nini, hata kama ataibika kwa ulimwengu, lakini mpaka lazima nitengeneze Daudi. Kwa hivyo unaweza kuwa unapitia mambo ambayo unasikia kama inakuvunja, kama inakutoa katika uwepo wa Mungu. Unaweza kuwa unapitia mambo ambayo unasikia Unaweza kuwa unapitia mambo ambayo wewe mwenyewe unasikia ni kana kwamba Mungu amekuacha. Maandiko inasema ya kwamba mambo yote yanatendeka kwa maisha ya mtu anayempenda na kumwamini Mungu. Hata inatendeka kwa wema. It aims at achieving the greatest good from God. Hallelujah. Nataka tusome kitabu cha Waebrania mlango wa 10 kuanzia 35. Nimepata tusome. Hebrews chapter 10 from verse 35. Verse 35. Hebrews chapter 10 verse 35.
Waraka Waebrania mlango wa 10 mstari wa 35 nasema, basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
Amen. Bwana asifiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu Paulo ambaye anaongea na watu wa Hebrews. He's talking to the Hebrews. Na aligundua mambo machache kadhaa ndani ya Waebrania, ya kwamba Waebrania walikuwa wanaogopa process ya kutengenezwa. Waebrania hawakutaka hiyo process, maana ilikuwa ikikuja kuwatengeneza mioyo yao inafadhaika, wanasema Mungu ni kwamba umetuacha. Sasa anasema usiache ujasiri wako, maana una thawabu kuu. Na anasema eti ukishamaliza kutenda mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe. Anasema wewe ukishamaliza kufanya yale Bwana amekuamrisha kufanya, ukishapita process ambayo Bwana amekuambia, ukishafundishwa kutii na kumfuata yeye, anasema ati thawabu kuu iliyo ndani ya wokovu, thawabu kuu iliyo ndani ya Kristo, hiyo thawabu itakushukia. Thawabu hii ambayo Paulo anaongelea, alikuwa anaongea kuhusu wokovu mkuu wa ushuhuda wa Bwana, na pia alikuwa anaongea kuhusu mafanikio ya maisha ya kawaida itakayofanya watu wakiona maisha yako wanaokoka, wanamrudia Mungu, wanatubu dhambi. Paulo anasema usiwache kuwa na ujasiri ndani ya Kristo, kwa sababu ujasiri ndio utafanya thawabu ya Bwana itimie ndani ya maisha yako. Wokovu mkuu unaotamani kuona, inaozaa matunda makubwa, utaiona Bwana akishaamua ya kwamba amekamilisha kukutengeneza na sasa anataka ajionyeshe. Unajua kuna kitu ambacho Bwana huwa hafanyi na hajawahi kufanya hiyo. Bwana hajui kujihubiri, hajui kujishuhudia kujihusu, hiyo hajui. Hajui kujitangaza. Kile huwa anafanya, huwa anaingia ndani ya mtu, alafu mtu anajitangaza kupitia kwa mtu, anajionyesha kwa ulimwengu kupitia kwa mtu, anajionyesha kwa mataifa kupitia kwa mtu. Biblia inasema ati Mungu alipokuwa na deal na Farao, kumbe Mungu hakuwa na shida na Farao. Mungu hakuwa na shida na Farao. Mungu alikuwa anataka afundishe Israeli kuhusu ukuu wake. So he was dealing with the Israelites through the pain of Pharaoh. Farao anapitia mateso ili ya kwamba Israeli ijue Mungu ana nguvu. Ati imagine Biblia inasema wana wa Israeli walikuwa wanakaa tu vizuri nchi ya Misri. Walikuwa tu wanaishi vizuri. Okay, sio ati walikuwa wanaishi vizuri, walikuwa wanaishi vizuri.
Israeli walikuwa wanaishi vizuri. Miaka ya kwanza kwanza Waisraeli hawakuwahi kuwa na mateso. Ati maandiko inasema Mungu alipoona Waisraeli wamezoea kuishi vizuri, lakini penye wanaishi si kwao, ni utumwani. Maandiko inasema Mungu akasababisha yule Farao ambaye alikuwa anamjua Yusufu, huyo Farao Mungu akamuua, na Mungu akainua Farao asiyemjua Yusufu. Unajua neno Farao si jina la mtu. Farao ni kama pastor. Farao ni kama king. So the word Pharaoh, kwa zile lugha za Kimisri, sijui hizo lugha zao, the word Pharaoh means a king. Pharaoh is not somebody's name. Pharaoh si kama ati Mtua, ati Juma, ati Wekesa. Pharaoh ni jina la mfalme. Kwa hivyo mfalme anaitwa Farao ambaye alikuwa anajuana na Yusufu, alikuwa anajua historia ya Yusufu, vile Yusufu alikuwa mtu mzuri, vile Yusufu alikuwa kiongozi mzuri, vile alileta ufunuo mzuri kwa Farao, Farao akampea cheo. Eti huyo aliyepea Yusufu cheo, maandiko inasema Mungu alipotaka kutoa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri, ilibidi aharibu Farao anayemjua Yusufu, ili kusikuwe na mtu atakayetetea Waisraeli Mungu akitaka kuwatoa. Kusikuwe na mtu mwenye huruma itakayotenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kulikuwa, tengenezeni maiki tafadhali. Bwana asifiwe. Farao anayemjua Yusufu, ilibidi Mungu amuue. Kwa hivyo wakati Mungu anaanza kudeal na mtu, huwa anataka mtu afocus kwake. Shida za Farao, usiteremshe sauti sana, ongeza kidogo sauti. Bwana asifiwe. Shida ambazo Wakristo wengi hubeba katika maisha ni kwamba tatizo likianza tu katika maisha, iwe ni dhambi imekulemea, iwe ni magonjwa imeingia, iwe ni kazi umefutwa, saa hiyo hiyo mtu huanza kufocus kwa hiyo kazi. Anaweka attention ya maombi kwa hiyo kazi, anaweka roho yake na mashaka kwa hiyo kazi. Halafu huyu mtu anakosa kuangalia the main purpose of God. Mtu anakosa kujiambia ni kwa nini huyu Farao wangu ametoka, ni kwa nini Farao nayemjua amekufa. Paulo akagundua Waibrania ni watu ambao wana hiyo matatizo. They are not ready to be changed. They are not ready to be transformed. Hawako tayari kuelewa process ya Mungu. They are not ready to understand the process of God. Maandiko inasema, Paulo anawaambia ya kwamba shida yenu ni kupoteza ujasiri wenu. You lose your confidence in Christ. Yaani wakati majaribu yanakuja unasikia kama mimi sijui nini nitafanya aje. Haya, ukikumbana na mambo, labda dhambi imekuja imekupiga wewe, sasa hiyo ni kusema Mungu ameniacha, na unakuwa mlevi sasa. Kama ni dhambi umeanguka ndani ya usherati, sasa unaamua unaachana na wokovu, unaingia sasa kilabu. Kama ni pombe imekulemea, sasa unaamua unasema basi mimi nimeamua. Sasa hata unaenda unafungua kilabu ndio ukunywenge kwenyewe tu, ununuange unakunywa ile wholesale. Sasa Paulo akasema amegundua Waebrania hawaelewi process ya Mungu, wanahitaji kuwa wajasiri ndani ya Kristo. They need to be confident in the Lord. They need to be strong in Christ. They need to stand still in Jesus, to remain standing so that Jesus may achieve, may bring out what he purposes in your life. He wants to bring out the best version of you. Anataka kuleta kabisa yule the best you, the best you, the best preacher, the best praiser. Mtu kabisa, yani anataka atoe the best from you, atoe ule mzuri. Na katika process hiyo lazima kwanza, Lazima kwanza awashe moto wa mambo fulani, aondoe vitu fulani, aondoe kiburi cha aina fulani, aondoe udanganyifu wa aina fulani, aondoe hasira na chuki ya aina fulani, aondoe mawazo ya aina fulani kutoka ndani ya mtu, ili huyo mtu aishi maisha inayoweza kumpendeza Bwana. Kwa hivyo Biblia inasema usiwache ujasiri wako, maana una thawabu kuu. Bwana asifiwe. Usiache ujasiri wako, maana ujasiri wako ndani ya Kristo ndio utafanya ile thawabu ya wokovu, ile thawabu ambayo Bwana amelenga kuweka ndani ya maisha yako akupatie. Bwana asifiwe. What is a reward? Nataka urudie kusoma hiyo, tuelewe hii reward ni kitu gani. Anza tu tena penye ulikuwa umeanzia.
Waraka kwa Waebrania mlango wa 10 mstari wa 35 inasema, basi msiutupe ujasiri wenu,
Usiutupe ujasiri wenu,
kwa maana una thawabu kuu.
kwa maana una thawabu kuu. Ujasiri ambao unaleta thawabu. Thawabu ni kitu gani? It's a reward. Inaitwa reward, thawabu. Bwana asifiwe. Reward huwa mtu anapewa wakati gani? Amefanya kitu fulani, si ndio? Amefanya kitu kizuri ama amefanya bidii fulani, ndio anapewa reward. Na gift unapewa wakati gani? Gift ni zawadi na reward ni thawabu. Wapi kalamu yangu tuandike hapo? Oh. Gift ni zawadi na reward ni thawabu. Na unaambiwa kitakachokupatia thawabu, reward, itakuwa ni ujasiri wako. Kumaanisha thawabu utakayoipata si bure. Si bure. Thawabu ni vitu ambavyo Mungu hupea mtu ama mtu hupea mwingine baada ya kufanya kitu fulani, after doing something. So there is something you need to do to receive a reward. A reward is not a gift. Kuna tu gift moja ambayo mtu hupewa inaitwa salvation. Ingine hakuna. Gift tu moja kutoka kwa Mungu inakuwa salvation. Ingine hakuna. Look, acha nikwambie kitu mpendwa, uelewe. Thawabu hautapata. Hata ukitumikia shetani huwezi pata thawabu kama huna bidii. Ukiwa kwa Mungu, Mungu anataka kuna mambo lazima ujitoe kufanya, ndio akufanyie vitu vingine fulani. Na kwa shetani pia, hata ukienda kwa Illuminati, lazima atataka uwe na bidii. Na usiwaulize, ulize watu wameenda kwa Illuminati. Wanataka bidii. Mwenye ako na bidii anakuja hapa, tunaomba na yeye ameng'ang'ana tu, anasema lazima niangushe hawa. Lazima niangushe. Anapigwa, anaenda nje, anasema siendi, stoki. Mnapambana, mnapambana. Huyo unasikianga, kidogo amekuwa king wa devil worship. Na wakimtuma kazi, wakimwambia enda angusha kanisa, na yeye asikie tu kamoto kidogo pale, na ameshaenda kitambo, ameruka kitambo huko vichaka huko msituni. Amesimama anaangalia huko hivi. Huyo anamwambia wewe kwenda kabisa. Wewe hutoshi kuwa hata kuosha kwa jikoni. Whether you are serving God or you are serving Satan, you will need to work hard. Because you need a reward. Kwa hivyo kwa Yesu, hapana kuwa ati umeokoka na unasema mimi kwa vile nimeokoka sihitajiki kufanya mambo fulani. You need to pray, you need to fast, you need to seek God, you need to be diligent, you need to be a faithful giver, you need to work. Bwana asifiwe. Lazima kuwe na mambo unafanya. Anasema ujasiri wako umebeba thawabu kuu. Endelea kutoka hapo.
Maana mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha
Maana mnahitaji saburi. Saburi ni nini? Long suffering, si ndio? Patience. Endurance, yes, that's the right term.
You need to endure. Endurance means, saburi inamaanisha kuna sababu nzuri ya kutofanya yale mambo unafanya mazuri, lakini unafanya anyway. Una sababu nzuri ya kutoomba. You have a good reason for prayerlessness. You have a good reason. But you pray anyway. Hiyo inaitwa endurance, saburi. Saburi inamaanisha kuvumilia hali fulani kwa ajili ya mambo mazuri unataka. Kuchukua gharama fulani kwa ajili ya mambo mazuri unataka. Kwa ajili ya kuona vitu fulani kwa maisha yako, lazima uchukue hatua fulani ya mambo fulani. You must take some actions. You must take some sacrifices of life. You have reasons of failing. Hello? Anasema kuna mambo utafanya. Hebu rudi hapo. Rudia tu hapo umesoma ya mwisho.
Maana mnahitaji saburi,
Unahitaji uvumilivu, unahitaji saburi. You need endurance.
ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu,
Ili mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mupate ile promise.
mkiisha mpate ile ahadi.
Bwana asifiwe. So unahitaji uvumilivu, unahitaji saburi ili umalize kufanya mapenzi ya Bwana. Hivyo ndio maandiko inasema. Unahitaji uvumilivu ili umalize kufanya mapenzi ya Bwana. Ukiisha fanya mapenzi. So kuna mambo lazima ufanye ndiposa upate ile thawabu, ndiposa upate kile the promise that God has placed before you. God never gives anything. God gives promises. Hakuna siku Mungu anapeananga kitu hajakuahidi. Kama wewe si mwangalifu wa kiroho, ona, wakati wowote mimi Mungu anataka kunibariki hata na fedha, huwa ninaonyeshwa na figa. Huwa naonyeshwa na figa. Huwa ninajua, oh, kesho Mungu ameniahidi 10,000. Huwa naipata exactly. Ikikuwa zaidi itakuwa ni 10,000 na 200 labda na mamia, haifiki 1000. He only gives what he promises. He will give that one. So God gives promises. Alafu promises zinakuwa fulfilled kulingana na wewe. Bwana akikupea promise, kuna mambo unahitaji kufanya ndiposa hiyo promise ya Bwana ije kutimia. Hallelujah. Mungu aliahidi Daudi akamwambia, Daudi, unajua Daudi alikuwa anampenda Mungu sana na Mungu alikuwa anapenda Daudi. Daudi akamwambia Mungu, mimi nataka nikujengee nyumba. Akamwambia Daudi, wewe huwezi kunijengea nyumba kwa sababu mikono yako imemwaga damu. Na akamwambia, atakayenijengea nyumba ni mtoto wako ambao utazaa. Kile ambacho sitatoa ndani ya maisha yako ni kwamba utawala wako hautawaisha, utatawala hata milele. Bwana asifiwe. Ya kwamba mtoto wako atakayenijengea nyumba, utawala wake utatawala mpaka milele. Mungu alikuwa anamaanisha hivi. Watu wao wanasema ati Mungu aliambia Daudi ajenge nyumba, ati asijenge nyumba, ati Suleimani ajenge. Ni kweli ukisoma Biblia, Suleimani si alijenga? Alijenga nyumba nzuri kweli? Suleimani si alijenga? Hello? Yani hamsomi Biblia jamani. Si mnasoma kwa CRE. Suleimani alijengea Mungu nyumba ama hakujenga? Alijenga, si ndio? Alijenga nyumba nzuri? Alijenga nyumba aina gani? Wacha ikuwe lana centered kidogo. Alijenga nyumba ya nzuri kabisa kupendeza Mungu. Nani anajua? What are the failures of King Solomon? Watu walisoma CRE? He married many wives. Ingine? Alioa wanawake wengi. Failures of King Solomon zilikuwa nini? Angeline, wewe ulipata A CRE. Niliona. Ulipata A. Angeline alipata A CRE. Sema failures of King Solomon. Oh, niache hapo. Hiyo ilikuwa ya kujibu mtihani. Ananiambia Bishop, hiyo ilikuwa ya kujibu mtihani.
Hii kukua ikae kwa kichwa Bishop. Si ndio? Iko ikae sana kwa kichwa. Ilikuwa kujibu mtihani. Haya, ona. King Solomon, one of the failures from this context ni alitumia miaka mingi kujenga nyumba yake palace. Tumia miaka midogo kujenga nyumba ya Mungu. So hakujenga nyumba nzuri. Ukweli ama uongo? Kwa nini hamjui hiyo? Wangapi wanajua hiyo? Alitumia miaka mingapi kujenga nyumba yake? 14 years. Yes. Na ya Mungu 7. Lakini Mungu alikuwa ameambia Daudi, mtoto wako ndiye atanijengea nyumba nzuri. Bwana asifiwe. Hakuwa Solomon, alikuwa Yesu. Ndio maana anaitwa mwana wa Daudi. So ilikuwa Yesu aje aanzishe ufalme wa Mungu. Ndio maana Ufunuo Yohana inasema nyumbani mwa Baba yangu kuna makao, kuna nyumba, kuna vyumba, kuna majumba ndani mwa nyumba ya Baba yangu. Jitahidi ufike huko. Na ndio maana anaitwa mwana wa Daudi. Kwamba ilikuwa ni Yesu ajenge, sio Suleimani. Maana Daudi alimwaga damu, ni kweli. Na damu yenye Suleimani alimwaga na ya Daudi gani mingi? Who shed more blood? Kwani blood ni nini? Kumwaga damu ni kufanya nini katika Biblia? Eh? Kufanya nini? Eh? Kuua. Kumwaga damu ni kuua. Kuua nini? Mbuzi ama jitu ama nini? Kuua nini? Kuua watu. Daudi aliua watu wangapi? Eh? Aliua watu wangapi? Suleimani ndiye aliua wengi. Suleimani aliua wengi. Hiyo ni damu ya kiroho. Kuingiza watu kwa dhambi. So wale wanawake wote ambao Daudi alifanya mapenzi na wao, aliwaua kiroho. Kwa sababu Suleimani aliwatoa kwa Mungu, damu yao ikamwagika jehanamu, wengi wao. Lakini wengi walitubu. Maana wakati alikuwa anafanya mapenzi na wao, alikuwa anakosa kumwabudu Mungu, anaanza kuabudu miungu yao wanawake. Ukakuta sasa wanawake hao nao wanakataa Mungu, wanaabudu miungu ingine. Kwa hivyo kwa union zao zilileta ibada ya miungu ingine. Kwa hivyo Solomoni akamwaga damu, na hakuna vile hata yeye angejenga nyumba nzuri, kwa sababu he was limited. So ilikuwa ni mapenzi ya Mungu afanye hivyo, afail hivyo, ili watu wasije wakasema ati mwenye alikuja kujenga alikuwa Solomon. Mungu hakutaka watu waabudu Solomon. Alitaka kulimit Solomon so that abaki tu ni Yesu ndiye anajenga nyumba perfect. Kwa hivyo ninasema wakati ambao Mungu anataka kutengeneza mtu, anaweza kukulimit deliberately so that utafute roho, utafute yeye, utafute Mungu, ulilie Mungu, moyo wako uomboleze, moyo wako useme Bwana ninakutaka wewe. So God can deliberately limit you to a certain level of a sinful person. God can deliberately limit you ukakuwa mtu bure. Mungu anaweza kukulimit kwa kiwango fulani wakati anapambana na vitu fulani ndani ya maisha yako. When he is struggling to remove some things in your life, he may deliberately limit you. Mungu anaweza kukulimit kifedha. God can limit you katika matendo yako. Mungu anaweza kukulimit katika ministry. Mungu anaweza kukulimit kihali fulani so that he may find the best version of you. He wants the best version of a human being. Ndio maana anasema usitupe ujasiri wako unapopitia katika hali ya kulimitiwa. You need to endure the limitations of the Lord. You need to remain courageous in him. You need to remain strong in him. You need to pursue him even when things are reading zero. Hata wakati unasikia dhambi imekuweza, wewe ni muovu kabisa, you need to stand and to tell Jesus, you are the only one I need in my life. Kwa sababu anasema katika hali zote Lazima usipoteze ujasiri, maana kuna mambo unahitaji kufanya. Shida ya Wakristo ni haya mambo ambayo wanahitaji kufanya, huwa wanavunjika moyo, wanakosa kuyafanya kwa sababu wanadhani they are not equal. Wanajua sisi hatuwezi fanya sababu hatuna pesa. Sisi hatuwezi fanya kwa sababu tuko na dhambi. Mimi siwezi fanya kwa sababu niko hivi. Mimi siwezi omba kwa sababu nina dhambi. Mimi siwezi funga kwa sababu mimi ni mwasherati. Mimi siwezi funga kwa sababu mimi ni mlevi. Mimi siwezi tafuta Mungu kwa sababu nina dhambi. Kwani wenye wanafaa kutafuta Mungu ni watu gani kama si wenye dhambi? Yesu alisema mtu asiye na afya hahitaji hospitali. Kama unadhani wewe una dhambi, unadhani una udhaifu, unadhani wewe una kiburi, unadhani wewe kuna vile umelemewa, maandiko yanasema usitupe ujasiri wako. Do not cast out your confidence. Mwangalie Yesu, mwambie Baba, najua mimi nina dhambi, najua mimi ni mchafu. Baba, naomba unirehemu. Baba, naomba unitakase. Baba, naomba unisamehe. Ambia Baba, nikumbuke Bwana, usije ukaniacha. Sitaki kupotea kwenye dhambi, sitaki kupotea utumwani. Umwambie Baba, nimeamua ya kwamba nitakufuata wewe katika hali yangu ya mateso, katika hali yangu ya unyonge na udhaifu, katika hali yangu ya majaribu, katika hali yangu ya kupitia katika utumwa na magonjwa, katika hali yangu ya hii hali napitia Bwana, Baba ninaomba unirehemu. Uambie Baba, ukipenda nirehemu. Kwa majonzi na kilio umwambie Baba unirehemu, nakutaka wewe peke yako. Sio wakati wa kulalamika, wakati wa kulinda ujasiri wako, wakati wa kubaki mjasiri, si wakati wa kusema ni nani aliyenisema, si wakati wa kusema ni nani aliyenisengenya. Mungu akaambia Joshua katika kitabu cha Joshua mlango wa kwanza mstari wa 7, tunaweza soma Joshua mlango wa kwanza mstari wa 7. Kuna mambo Bwana anaambia Joshua, na Mungu anajua vile atadili na Joshua, anajua vile alidili na Musa, na kuna vile anataka kudili na Joshua. God wants to deal with Joshua, his servant. Joshua 1:7 inasemaje?
Kitabu cha Joshua mlango wa kwanza mstari wa 7.
Soma kuanzia 6, 6 na 7.
6 inasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Anasema uwe hodari. Hebu angalia kidogo tu kama umesimama hivi. Nyoka ako na character mbili. Nyoka ako na tabia ngapi? Mbili. Nyoka, kaa tu kidogo, unaweza kaa kidogo usichoke sana. Nyoka ana tabia mbili. Lakini moja ni sifa na ingine ni mbaya. Nyoka anajulikana kwamba ni mjanja. Nyoka anakwambia, nyoka unaona anatolea kichwa hapa. Unaona mkia iko hapa hivi, kumbe kichwa penye iko ni huko. Unaona nyoka ameingia hivi, ameingia hivi. Ukiona mkia ya nyoka unajua huwa anaingiaje kwa shimo? Nani amejua vile nyoka anaingia kwa shimo? Unajua siku nyingine nilikimbiza nyoka. Na wakati nilifukuza mbio, nyoka ikaenda, nikaona imeingia kwa shimo. Kabisa inaenda nyoka ndefu karibu nusu ya mti. Sasa mimi nikajua hainioni. So nikaruka haraka niende nipige mkia. Unajua ilirusha hiyo mkia penye ninaenda kupiga fimbo, ikarusha ha ng'ambo nyingine. Nikashindwa kwani ilijuaje naipiga na imeingia kwa shimo imefika nusu. Kumbe ati nyoka ikiingia kwa shimo huwa inaingia hivi. Inaingia kwa shimo alafu inapindua kichwa. So inaanza kuteremsha mwili, mwili ikinyoroka hivi mpaka mkia ikuwe chini. Kumbe inaniona vile mimi nabeba fimbo hivi inaniona na inarusha mkia ng'ambo nyingine hii. Nyoka ni hodari. Nyoka ni hodari. Joshua anaambiwa ukuwe hodari. Unaweza kuwa mdhaifu, unaweza kuwa una dhambi, unaweza kuwa ni mnyonge, lakini kuwa hodari ndani ya Kristo ili usipitwe na mabadiliko ya Bwana. Wakati Bwana anakuja kubadilisha watu, Joshua anaambiwa ukuwe hodari, ukuwe hodari, kuwa hodari. Kuwa hodari ni kukuwa careful. Unajua nyoka huwa haiumi mtu kwa urahisi. Unaweza ishi na nyoka kwa kitanda yako. Wangapi wanajua hiyo? Vizuri, unaweza ishi na nyoka kwa kitanda yako. Tena unailalianga hivi.
Ikishajua umelala usingizi ndio inajipindua, inachukua kajoto kwako polepole hivi. Inatani polepole ikichukua kajoto. Ukishtuka tu hivi na inanyamaza. Na haikuumi. Inajua ikikuuma itatoa wapi joto kesho? Nyoka inaweza ishi kwa kitanda mpaka izae watoto kwa nyumba na haikuumi. Na inakuona usiku inatembea, inapanda juu yako, inavuka, inaenda ng'ambo. Nyoka tu ya kawaida, si ati pepo ati majini ya nyoka, nyoka tu. Nyoka inatumianga brain. Ndio maana shetani ni mwerevu sana. He uses brain. Shetani wanatumia brain. Nyoka inaweza ishi na wewe. Nyoka inaweza kuambia umeokoka. Shetani anaweza kuambia umeokoka wakati haujaokoka. Shetani anaweza kuambia hata hii dhambi unafanya si mbaya sana. Shetani anaweza kuambia wewe ni mzuri kuliko fulani na ukasikia kabisa umemhukumu. Na anakuambia wewe uko right hata wakati uko wrong. Shetani. So Joshua anaambiwa ukuwe hodari. Kukuwa hodari ndani ya Kristo ni kuhakikisha unamfuata Yesu popote aliko, hata kama amejificha wapi, hata kama unahitajika kuwa mjinga, hata kama unahitajika kutusiwa kwa ajili ya Kristo, mtafute Yesu. Usitake kujua watu wanasemaje kukuhusu. Don't care about what people say. Don't care about what people think about you. Ukishaamua kwamba sasa nakutaka Yesu, pursue Jesus so that you may stand still. Soma.
Kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 6 inasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa,
Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Sikia vile anaambiwa, ati ujue ni wewe. Mungu anapeana promise. Sema promise.
Promise.
Sema ahadi.
Ahadi.
Mungu anamwambia Joshua, ukuwe shujaa na ukuwe hodari, kwa sababu ni wewe ambaye nitatumia kuvukisha hao watu kwenda kule ng'ambo. Anamwambia hivyo kwa sababu anajua Joshua ni mdhaifu, na wakati mwingine Mungu atakuja kumfinya, atamwachia maadui ili amtengeneze. Na katika hali hiyo anaambiwa wakati wa kutengenezwa, wakati wa kuongozwa, nikikuongoza kwa njia yangu, saa zingine nitakutia uchungu. Jameni, kuwa hodari. Wakati mwingine nitakutia aibu. Jameni, kuwa hodari. Wakati mwingine nitakufinya mpaka nihakikishe vitu vibaya vinaondoka, vinabaki vile ninataka. Lakini jameni, kuwa hodari, be courageous.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Unaona, ndio aweze kuwafikisha wana wa Israeli, anaambiwa akuwe tayari kutenda. So kuna kutenda ndiposa upokee thawabu. Kuna kutenda ndiposa upokee promise. Kuna kutenda ndiposa uende mbali. There is the part of the doing. There is an action you will have to take. Hello people.
Hello.
Soma mtumishi.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiiache
Usiache.
kwenda mkono wa kuume.
Sikia vile unaambiwa. Usikose kutenda yanayokupasa. What you need to do is what will take you into the promise. Yale ambayo unahitajika kufanya, yale mapenzi ya Mungu unahitajika kufanya, ile huduma unahitajika kufanya, ile maombi unahitajika kufanya, usikose kufanya, maana hiyo ndio italete ahadi. Hakuna vitu ya bure. Hakuna vitu ya bure. Endelea.
Usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Ndio ufanikiwe kila uendako.
Uendako.
Usiache kwenda kuume ama kwenda kushoto. Hiyo inamaanisha usiache hata kwa kufanya kitu unapenda wewe ama chenye upendi. Hata kama upendi kufanya, unajua kwenda kushoto inamaanisha hii sipendi kufanya, sitafanya. Kwenda kulia inasema hii inanipendeza hata kama Mungu amesema nisifanye, lakini inanipendeza, nitafanya tu. Anasema Usipoenda kushoto na ukose kwenda kulia, ubaki kwenye njia. Kutenda, kuomba, kufunga, kukana dhambi, kukana majaribu, kukana vita fulani, kukata, kukubali kuundwa na Mungu. Nimekuambia Mungu akikutengeneza hakuna kitu atafanya. God is not limited to your thoughts. Mungu hajapungukiwa. God is not limited to anything. God can decide to kill your child. Oh yes. Aliua mtoto wa Daudi. Maandiko inasema wakati Daudi alizaa mtoto na mwanamke anaitwa Bathsheba nafikiri. Wakati alizaa huyo mtoto, Daudi aliingia kwa kilio sana cha maombi. Akaambia Mungu, Mungu naomba unirehemu. Daudi akatubu sana, akalia, akasema Bwana unirehemu. Na nakuomba Bwana mtoto wangu apate kuishi. Alilia sana ili mtoto apate kuishi. Maandiko yanasema Mungu akatuma nabii Nathan akamwambia ndio mwambie Daudi ya kwamba Daudi amekosea na lazima huyu mtoto wake akufe. Daudi akalia sana ili mtoto asikufe. Mwishowe mtoto alikufa. Na Biblia inasema mtoto alipokufa Daudi akapata amani. Mtoto alipokufa Daudi akapata amani. Kuna vitu vingine ambavyo Mungu asipoviua hautapata amani. Kuna vitu vingine ambavyo Mungu asipoharibu hautapata amani. Kuna vitu vingine ambavyo Mungu asipoondoa kwa maisha yako hautapata amani ya wokovu iletayo matunda. So mpaka lazima Mungu aharibu vitu zingine kwa gharama. Nasema Bwana akakujalie neema ya ajabu. Bwana akakukumbuke. Mungu akukumbushe kufanya mambo ambayo unahitajika kufanya. Uombe maombi ambayo unahitajika kuomba. Umtafute Mungu, umtolee Mungu, fanya mambo ambayo unahitajika kufanya ili ya kwamba uweze kuwa aligned with the grace of God, with the favor of God. Anasema he has made promises ya kwamba atakutumia wewe kujionyesha kwa mataifa. Mpaka lazima uchukue hatua ya kufanya mambo ambayo Mungu anataka. You must take action. Whether you like it or not, you must take action. Bwana asifiwe. Wakristo ni waajabu. Wakristo ni waajabu sana. Wakristo watakwepa majukumu wakilaumu tu. Wakristo atakataa hata kuomba, halale tu. Aseme kanisa yetu ni mbaya na aombi. Mkristo atakataa kupikia bwana yake kupika, halale tu mpaka asubuhi ati nimechoka. Akiamka asubuhi, bwana amechukua pesa yenye angeacha breakfast ameenda kula kwa hoteli. Bibi anaanza huyu bwana ana madharau. Ati alikuwa amechoka kupika, bwana ameamka asubuhi anataka kwenda kazi, anaamua anasema hii 200 ningewapewa ununue mkate, wacha niende nikule chapati kwa hoteli, chapati 6. Wazee mnakulanga ngapi? 6, sio? Piga chapati 7 huko. Alafu wewe unabaki na vitoto vinalia hapo. Lakini kwa hapa utakuja kwa maombi unasema niombe, huyu sijui niliolewa na bwana wa aina gani. Hata yeye anashangaa nilioa bibi wa aina gani huyu. Akikaa kwa hoteli akikula chapati anasema nilioa, yani na mke hawezi akanipikia na aendi kazi. Una imagine wewe unaamka saa 2 huendi kazi mpaka mtoto anachelewa shule. You cannot be responsible. You are waiting for Sunday uende utume moto kwa bibi mpaka unaanza mtumishi niangalilie nione kama kuna bibi mwingine. Wewe mnaambiwa hiyo? Niangalilie nione kama kuna bibi mwingine. Niangalilie nione. Nione kama ana bibi mwingine. Bwana yako amelala njaa, ameshinda njaa, aogi, na wewe uko tu hapo mwenyewe unadondoka tu. Unadondoka tu. Alafu unaenda kwa mshene pale kwa wanawake, unasikia wanasema, yani wewe huwezi kufanyia hivi na bwana. Wewe unaambia vile unafanywa na bwana. Bwana mwenyewe hata hukumpea maji ya kuoga. Ngoja nikwambie. Atachoka, utashangaa. Do what you need to do. There is a promise. There is a promise. But you must first obey to do what God has commissioned you to do. You must first do it. You must first pray. Pray for your husband. Take action of faith. Pray. Do what is right. Hello? Do what is right. Do what is right. Don't just blame. Wazee jitahidini, fanya kazi. Bring bread on the table. Bring bread. Bring bread on the table. I know you are anointed.
I know you are dedicated. I know you pray, you fast. Please work, bring the bread on the table. Do that for God's sake. Hapana ngoja ahadi bila kutekeleza mapenzi ya Mungu. Maandiko inasema ujasiri wako umebeba thawabu, lakini kwanza you have to commit yourself. Ujitoe katika kutenda mapenzi ya Bwana. Haleluya. Huwa ninawaambia kwamba mtu ambaye umeokoka, Bwana asifiwe, jicommit jameni. Yaani jicommit jameni. Commit yourself. Hata kama ni nini, jaribu vile unaweza. Jaribu vile unaweza. Saidia mtoto wako. Hapana furahia wakati ati unaambia mtoto mimi unaona nilivumilia tu na si nime succeed. Usijali hata usiposoma uta succeed. Usiambie mtoto wako hivyo. Siku zinabadilika, mambo inabadilika. Bwana asifiwe. Hapana ambia mtoto wako wachia tu class 8. Mambo yanabadilika, maisha inabadilika. Things are changing in life. Things are changing in life. Chukua hatua ya kufanya majukumu yako vizuri, kwa sababu Bwana ameweka promise inakuja. Unajua siku hizi wasichana wengi huwa hawataki kusoma. Huwa wanasema watatafuta mabwana wako na pesa. Na mabwana wenyewe mnawajua kweli? Mabwana wako, wanaume wako stingy. Wanaume wako stingy atakuwaste. Cheza uta. Wanaume wako stingy. Ukipata mwanaume ambaye anamwaga mwaga tu pesa namna hii, hata wewe usimkubali, maana huyo mwanamke yuko nomo, mwanaume yuko nomo. Yaani mwanaume aende afanye kazi ngumu, ateseke kazini kwa kampuni, athreateniwe kufutwa kazi. Akishapata pesa, wewe umevaa mini skirt unamwambia hello babe. Bwana ya wenyewe haitawaka. Hawezi hey. We. Sasa ukipata pesa kwanza tumia bibi yako yote. Uende huko bure. Because you, please educate your child. Tafadhali somesha mtoto wako. Ama nyinyi mnaonaje? Ama nyinyi mnaonaje? Somesha mtoto wako. How do you want to just live like that? Unaacha mtoto wako hajaenda shule, alafu wewe unataka kusema, alafu mtoto siku hizi jamani ni watoto, si msome. Endeni shule, maisha ni ngumu. Unajua ukiwa na miaka 20, 22 haujui. Maisha ni hard. Ngoja saa hii wewe unaweza tu kusurvive na 2,000 ukanunua nini ukajipaka mafuta ukafanya. Kuna wakati unafika 2,000 utakuwa uko nayo kwa mkono namna hii na uko na stress. Uko na 10,000 kwa mfuko na una stress. Kuna mzazi hapo ukimpea hata 10,000 bado atabaki na stress. Hata ukimpea 20,000 atabaki na stress. Maana anaambiwa school fees ni 40, sijui nyumba ni ngapi, sijui nini ni ngapi, anapigiwa hesabu ya 67,000. So ukimpea 30 angali na stress. Afadhali ukuwe na stress ya kusomesha mtoto kuliko kuwe na stress ya kufail huyo mtoto kwa maisha, kuja kubeba mzigo wake. You will carry a big burden of your child. I'm telling you the truth. Biblia inasema Mungu ameweka ahadi, si ndio? There is a promise. But please remember to do what is right. Unajua tumedanganyika siku hizi, watu wamedanganyika ati hatutapokea tu one touch anointing. Anointing si pesa. Biblia inasema hata Mfalme Suleiman, he was trading in silver and gold. True, mtumishi. King Solomon alikuwa anafanya biashara ya silver and gold. He was a trader, a businessman. Utajiri wa Suleimani, Mungu alimpa akili ya kutengeneza pesa. Mungu hakufungua mbingu akamwaga pesa. Umewahi kusikia kwa Biblia mtu ambaye aliokota pesa kwa tajiri? Umewahi kumsikia mmoja? Wewe umesikia mmoja kwa Bible? Sasa nabii akisimama anakuambia, "Hey, riba baba baba, mwaka unaenda kuwa milionea." Na wewe unasema, "Ah, receive." Una receive milionea ya nani? Wapi? Where? Alafu ulishakuwa milionea mwenyewe ama ungali beggar? We. You must work. Biblia inasema tendea kazi ahadi, tendea kazi thawabu ambayo ameweka kwa maisha yako, itendee kazi. Ukishatii na kukamilika, hiyo thawabu itakufuata wewe.
Praise God. Bwana asifiwe. Jameni, tutoke katika utumwa na ujinga. Usikubali kuacha ujasiri wako. Unaweza kuwa wewe ni mjasiri katika biashara yako. Jameni, usiwache hiyo ujasiri. Wewe ni mjasiri, una roho ngumu ya kusomesha watoto wako. Unasema lazima watatoboa. Usiwache ujasiri huo. Bwana asifiwe. Kaza nati. Nashukuru sana Mungu amesaidia. Watoto wetu wamefanya mitihani, wamepita. Bwana asifiwe. Watoto wetu wa hii kanisa wamepita mtihani sana. Oh my gosh. Watoto wetu wamepita mtihani. Niona msichana wa Pastor Martha ametwanga mtihani vizuri. Kame qualify kwenda kufanya nursing KMTC. Kanaitwa Natasha. Kuna kijana wetu mwingine mgeni kule Kalawani. Huyo alipata clean A. Nilionyesha Molly, mama yake alinitumia results. Ni mshirika wetu kule Kalawani. Hata tulikuwa kwa boma yao juzi Sunday iliyopita. Kalikuwa kameweka A kutoka juu A mpaka chini. 8 subject zote amepata A mpaka chini. Wow. Bwana asifiwe. Results zilipokuja unajua kaliniambia, unajua huyu mtoto amelelewa single mother. Na ninamshukuru huyo kijana sana. Mama, imagine, ai. Wazee mko kwa hii nyumba na wamama. Huyo mtoto mama yake ni single mother. Na mama yake hana kazi. Na mama yake tangu zamani amekuta ukiuza kwa club. Akaja akaokoka. Alipookoka kilio huwa analia tu, anasema Bishop niombee akinipata kazi. Na muombea anapenda anapata kazi ya kuosha nyumba, anaosha anarudi. Anafanya kidogo hii anarudi. Akotuna mtoto mmoja. Na hana ndoa, hana bwana. Mtoto wake ndiye amenyorosha clean A. Alikuwa anasoma na Nyuki Boys High School. Straight A. Jamani, alafu sasa mwingine tu utalia tu unasema sina pesa, siwezi somesha, siwezi lipa school fees. Sasa what kind of spirit is that? Hii ni spirit ya aina gani? Bana lialia kila siku ati sina pesa. Peleka mtoto wako shule. Wangapi wanaelewa kile nasema? Peleka mtoto wako shule. Kama kweli mtoto wako amemaliza form 4 na unataka aanze kuishi kwa boma, utoke kwa hii kanisa uende kanisa nyingine. Enda Catholic, enda huko kanisa nyingine. Enda kanisa yenye watu wanafunga vitambaa huko wanaambiwa masomo ni mapepo, uende huko. Utoke kwa hii kanisa kabisa. Kuna watu wanaambiwa kwamba masomo ni mashetani. Kama ile ya Mackenzie. Wanaambiwa watu masomo ni ujinga, technology. Kama hutaki kupeleka mtoto shule, unapanga kumpeleka aende atafute kazi ya nyumba. Kuna wadada ambao sijui mmepagawa na mapepo ya kiwango gani kweli. Sijui. Mtoto anamaliza form 4 alafu namwambia enda tafuta kazi ya nyumba ufanye kwanza, alafu ukishamaliza ndio uende kusoma, utafute pesa ujisomeshe. Kichwa yako iko sawa? Kama wewe umekaa kwa ndoa, huyu mtoto tangu mzae ni miaka 20, hauna pesa kumsomesha. Yeye ndiye atatafuta ya kujisomesha kwa mwaka moja. Ati wewe uliishi tu kwa ndoa 20 years, hukuwahi pata pesa ya kusomesha mtoto. Unamwambia enda tafuta kazi ya nyumba, utafute pesa, ulete tuongeze tukulipie school fees. Kwani wewe uko na wazimu? Mbona miaka 20 wewe hujapata? Unataka mtoto aende apate kwa mwaka mmoja? Jameni, Biblia inasema ukishatenda kile ambacho unahitajika kufanya, ndio thawabu itakupata. A reward will come after doing what you are needed to do as a believer. Do what you needed to do as a believer. Fanya kile unahitajika kufanya kama muumini, kama mtu unayejua Mungu, kama mtu ambaye umeokoka. Fanya kile unahitajika kufanya, ndio thawabu ya Bwana ikufuate. Haleluya. Nipungie mkono wako. Nasema leo Bwana akusaidie kwa jina la Yesu. Kuwa na ujasiri. Wewe una ujasiri ya kwamba Mungu atakusaidia kwa biashara yako. Shikilia ujasiri. Wewe una ujasiri ya kwamba Mungu atakusaidia mpaka ushinde dhambi. Shikilia hiyo ujasiri, usirudi nyuma. Hata kama dhambi inakupiga, hata kama inakulemaza, hata kama unasikia inakusonga inakulemea, usikubali kurudi nyuma. Shikilia ujasiri huo, maana Bwana wa mbinguni atakusaidia. Bwana asifiwe. Magonjwa yamekupiga muda mrefu. Wacha kurukaruka kwa waganga. Mara niko kwa huyu mganga, niko kwa muombaji huyu, sijui niko wapi. Wacha hiyo. Wacha kujihesabia haki. Wacha kupima pima watu. Wacha kujitafutisha kwa manabii. Wengine watakutia maroho utaweza. Bwana asifiwe. Simama imara, ufocus kwa Yesu. Yesu ni mwaminifu, atakusaidia. Do what is right. Wacha tu kuomba bila kufanya kitu. Please do something.
Your business. Fungua kibanda, uza. Uza mayai kwa barabara. Fanya kitu fulani. Do something for yourself. Jicommit kwa jambo fulani. Jicommit kwa maombi. Jicommit kwa kutenda mapenzi ya Mungu. Jicommit katika kuacha vitu fulani ambavyo si sawa na Mungu. Jicommit. Wewe jiweke katika kusema nimeamua nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii ili ya kwamba nione reward ya Bwana. God wants to give you a reward. Hallelujah. Leo hii Bwana akukumbuke kwa jina la Yesu. Naomba tu usimame mwambie Bwana, ukipenda nisaidie Bwana. Katika process hii I want to stand still. Nisimame Bwana katika kazi yangu, katika mambo yangu, katika biashara yangu, katika wokovu wangu. Baba, nisimame tu bado. Nisirudi nyuma. Joshua anaambiwa ya kwamba usiwache kutenda kile ambacho unahitajika kutenda. Ni katika kuacha kutenda yale ambayo unahitajika kutenda ndio maana shetani anakujaribu.